Nenda mahala popote katika kijiji hiki, iwe ndani iwe nje ya kijiji, ukamwone mwanangu, alafu uje uniambie. Sawa?
Sawa mkuu, sawa mkuu, tumekusikia.
Asante, safari njema. Nenda, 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 nenda. Nyama, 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 maepe. Keso changu nikale nyama mie. Nyama, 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 maepe. Keso changu nikale nyama mie. Nyama, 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 maepe. Keso changu nikale nyama mie. Nyama, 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 maepe. Keso changu nikale nyama. Nyama, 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 maepe.
Mama. Mama. Una matatizo gani? Upo sawa kweli?
Salma mwanangu, wala siko sawa. Tena nina mawazo makubwa sana sana sana. Nashindwa hata jinsi ya kukuambia.
Unamaanisha nini?
Nashindwa hata nikuanzie vipi. Haya mambo ni makubwa. Alafu mtoto wangu bado mdogo. Sasa najifikiria nikishakwambia utayapokea vipi? Mzee Msisili aliniita. Kuna jambo kubwa ameniambia.
Jambo?
Ndio.
Jambo gani?
Eti ameniambia anataka kutoa kafara wewe mwanangu.
Unamaanisha anataka kuniua mzee Msisili?
Kwa sababu mtoto wake wa kiume yuko mbali. Ndio anataka kutoa wewe sadaka. Ndio kitu ambacho mimi kinaniumiza katika nafsi yangu. Moyo unaniuma kama mzazi. Nikaogopa hata kukwambia. Na ndio maana muda wote huwa nawaza.
Sasa nimejua jambo.
Lipi hilo?
Kuna siku aliniita. Baba, naona umeniita hapa. Na isitoshe ni sehemu ambayo imejificha kabisa. Kuna kitu gani?
Salma, nimekuita sehemu hii ya siri na mazungumzo kidogo ya faragha. Kuna jambo la siri nataka tuongee wewe na mimi. Unajua ni kiasi gani nakupenda wewe mtoto Salma. Nakupenda sana. Na upendo wangu nataka nikulisishe vibuyu vyangu. Ila shida yangu nataka tufanye mahusiano japo kidogo tu siku moja. Mimi nitajisikia amani sana kidogo.
Lakini baba, mimi ni binti mdogo na isitoshe wewe ni mkubwa sana.
Salma, nani kakwambia ng'ombe anazeeka maini? Mimi pamoja na umri wangu huu, mimi niko sawa. Na ndio maana nakutaka wewe. Nakupenda sana Salma, naweza nikakufanyia chochote kile. Na nitakupa mikoba yangu yote. Hutoshindwa na mtu aina yoyote. Utamzidi hata mama yako kwa uchawi. Nakutaka mimi, nitakulisisha mikoba yangu na utakuwa mkubwa, utatamba kijiji chote hiki. Usijali Salma.
Sawa, nimekubali.
Safi sana.
Safi sana Salma, nimefurahi sana.
Lakini naomba nikalifikirie kwanza.
Unaona sasa, mimi sina haraka na hilo, na ndio maana nimekuita sehemu ya faragha. Mtu mkubwa mambo yake haendi kwa haraka, ila nachokuomba iwe siri Salma, usinianike hadharani na mimi sikuaniki, maana mimi ni mtu mzima. Hatua za mtu mzima hazina kishindo. Nimekubaliana na hilo. Ha, Salma, hivi ninavyoongea mate ananitoka kidomo chako. Mate yako yana chumvi sana. Mimi ndo hilizi yako, mimi ndo kinga yako, hutofanywa na mtu yote chochote. Tamba sasa Salima, tamba, unatembea na simba. Salima, kidomo chako. Nenda. Nenda sasa. Salima, pale nimefika. Mtoto laini amelegea tu, namwambia mtoto kalegea tu laini, sijui nimpakie mkongo huyu, sijui nimfanyie nini. Lakini nitajua mimi mwenyewe kwa kufanya. Nitamchakaza huyu. Lakini nitajua uwezo wangu, mimi najua cha kufanya. Atakwisha, nitamchakaza ng'ombe azae kimaini bwana. Cheupe.
Na kuniambia ananitaka kimahusiano.
Unasema? Salma, mwanangu, ni kweli unachoongea?
Ndio mama.
Baada ya hapo ikawaje?
Mimi nilikataa.
Salima mtoto mzuri, deke deke. Vipi jibu langu? Mbona uongei? Siku ile tunaagana huku tunacheka. Kuna nini tena katikati hapo?
Nimekuja kukupa majibu yako. Sipo tayari kuwa na wewe. Kwani mimi na wewe tupo tofauti. Na isitoshe wewe ni mkubwa na mimi ni binti mdogo. Sipo tayari.
Kwa hiyo maamuzi yako yakoje?
Nakuomba tafadhali sana, sipo tayari kuwa na wewe. Tafuta saizi yako.
Mimi toka nimeanza kubalee mpaka napitia kwenye ujana nafika makamo haya, sijawahi kukataliwa na mwanamke wa aina yoyote katika kijiji au nje ya kijiji. Leo wewe unalopoka, sawa, subiri utaniona. Nitakutoa sadaka kama ninavyowatoa sadaka mbuzi wengine. We niangalie tu, nitakutoa sadaka. Ushanikera sana wewe. Wewe kwangu ni mbuzi tu, mbuzi wa kike we. Mee, mchumba we.
Kumbe nimeshagundua yule mzee hana akili hata kidogo. Mimi nilizani hayo yote nayapitia kwa sababu anataka kutimiza mila na tamaduni za hapa kijijini kwetu. Kumbe ana kisasi cha mapenzi. Sasa subiri, nitamkomesha. Nitafanya kitu ambacho haamini kabisa kama nitamfanyia.
Mama, yule ana nguvu sana kuliko wewe. Nakupenda mama yangu, na sipo tayari kukupoteza.
Mbele ya mtoto wangu sitaweza kumuogopa na anifanye chochote. Wewe subiri uone.
Kweli
Tena naondoka sasa hivi. Niache.
Mamangu bado nakupenda lakini mama.
Niambie bebi wangu.
Wanapenda sana mimi uchebe wako.
Ushaona? Hivi tunavitengeneza kwa ajili ya watoto wazuri kama nyie.
Unajua nini?
Yes.
Leo kuna zawadi nitakupatia baadaye.
Wacha.
Tina. Macho yangu hayaamini ninachokiona mbele yangu. Hivi Tina, wewe ndo akunifanyia mimi hivi? Haya ndo malipo yangu mimi. Kumbuka Tina, wewe uliumwa sana Tina. Ndugu zako wote walikukimbia. Ulipungukiwa na damu Tina, mimi ndo nilijitoa Tina, nikakuongezea wewe damu. Yote umesahau, haya ndo malipo yangu mimi. Kweli wanawake nyinyi ni watu wabaya sana, wabaya sana. Mimi nimekosea nini Tina? Umaskini wangu ndo unanifanyia, unanipa adhabu hii. Basi ungenichagulia adhabu nyingine mama yangu kuliko kunifanyia hivi.
We Mkweche, wewe hivi hujui kwamba wewe zilipendwa eti?
Aka?
Wewe nilizipendwa mimi na wewe tuko kwenye mahusiano enzi hizo, mimi ninaumwa, sawa? Kwa hiyo sijitilishe tilishe huruma kwa sababu ulinihurumia, uliniongezea damu, ukaanza kusema ndio ikawa ndio chance yako wewe ya kunipata mimi, sawa? Yaani ulinipa hiyo damu yako kwa sababu mimi nilikuwa mpenzi wako, lakini sio kwa saizi, sawa? Mimi sio azi yako, huna uwezo wa kunihudumia mimi, sawa? Tumeanza kujitisha huruma hapa, sawa? Saizi mimi niko na baby.
Nikijifikiria uwaga najiuliza, bora nisingezaliwa kuliko kupata tabu. Maisha yangu mashakani mimi, jamii unichukia, ona unanitema mate, kukashifu kazi ya Mungu.
We Mkweche, we Mkweche. Tupigie kelele lakini.
Sawa.
Unaimba nyimbo za kwa tuko kanisani hapa.
Ila bro.
Wewe.
Brother, mimi ndo nampenda kweli. Mimi ndo nampenda kweli Tina, so wewe bro. Sawa bro wangu, sawa. Mungu atawalipia nyinyi. Mungu atawalipia kia Mungu, mimi nitawaloga nyinyi. Na waloga live mimi ipo siku moja nitakupiga hata kinyesi wewe.
Be.
Unamuelewa?
Ah, jamaa kwa mshamba kweli wangu. Oya, ulichanganyaje tukiwa na mtu kama yule?
Sasa si ndio hivyo tena, tutafanyaje?
Ah, bwana, kwanza hata hapo ishakuwa kimeo. Twenzetu. Sawa.
Msisili! Msisili!
Nategemea kupata jibu zuri kutoka kwako.
Kwa tegemea jibu zuri kutoka kwangu. Nimeenda kufikiria, nimelipata jibu, nimeamua nije kukujibu. Sasa sikia. Mwanangu mimi Salma siwezi kumtoa sadaka. Tafuta mtoto yoyote yule, lakini sio mtoto wangu mimi. Na kama unabisha, jaribu uone.
Unaleta dharau juu yangu. Unanidharau hata mimi. Nasema hivi, mimi ndiyo mwenye uwezo na maamuzi yote. Atatolewa kafara mwanao, hakuna vinginevyo.
Nitakufanyia jambo ambalo hukutegemea mimi kukufanyia wewe.
Ah! Lupa! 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 Kumbe mimi huyo anijui eh? Basi atanijua kama mimi nani. Analeta dharau mbele yangu mimi. Pumbavu mmoja, mshenzi kabisa, hana maana. Ala!
Yaani kweli kabisa ni mtu ambaye unampenda live hivi kabisa, unampenda jamani. Mtu nimemweka kwenye roho kabisa, namwambiaga mpenzi wangu mimi ninavyokupenda hivi, nikiingia tu ndani mimi haki ya Mungu na kuona wewe mpenzi wangu kwenye sakafu. Eh? Yaani la azizi mimi ninavyompenda, kila anachokitaka bebi wangu basi chukua mwenzangu, bedelewe sijui.
Leo hii namfumania kabisa hivi jamani, namfumania namlazameni. Mbona nikifumania basi naona kabisa huyu namfumania na mtu kidogo, najua huyu sela ile oi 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 mkazuzu ile chemba kidevu kwa unakaa. Mama. Mama. Mwenzenu naikumbuka kabisa ile nyimbo ya Muumini ile jamani, tunda tunda, talipataje tunda? Kuna mtu kaibiwa hapo. Mama, natamani niwe zake ya Mungu mimi. Iza kapita hapa nikawa nalilia mapenzi, watu wakamwona huyu bwana siku hizi amekuwa boya nini huyu. Naenda kulia ndani, mimi naenda kulia peke yangu ndani, peke yangu najishirikisha kolabo.
Nipeni kisu changu nile nyama, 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 nyama nikalole. Nipeni kisu changu nile nyama, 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 nyama nkalole. Nipeni kisu changu kale nyama we, nyama, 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 nyama nkalole. Nipeni kisu changu nkale nyama, nyama, nyama we, nyama, nyama nkalole. Nipeni kisu changu nkale nyama, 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 oh, nyama, nyama nkalole. Nipeni kisu changu nile nyama, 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 nyama nkalole.